Wewe ni mdau wa michezo lakini ni mbunge. Simba wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa sasa baada ya kutoka kwenye ligi ya ndani. Sasa tunataka tupate nini mtazamo wako na timu wanaocheza nao na maoni yako na ushauri wako na uchambuzi kwenye game hii.
Jambo la kwanza niseme mchezo ni Jumapili kati ya Simba na ASEC Mimosas. Simba anaenda kukutana na timu ambayo kwanza ni timu kubwa, alafu ina uzoefu kwenye michuano, lakini pili imetoka kwenye klabu bingwa. Kwa ni timu ambayo kwa kweli haendi kukutana na timu nyepesi. Lakini Simba wana uzoefu pia kwenye michuano hii. Sio tu michuano, ni kwamba wanapokuwa nyumbani Simba mara nyingi anakuwa bora, na ndio maana tukaja na neno kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa ninachokiamini mimi kwamba kwa Mkapa hiyo Jumapili hatoki mtu, kwa sababu ubora wa Simba akiwa nyumbani ni mkubwa sana. Na hivi saizi haya mapito ambayo Simba imeyapitia inaweza kawa ni sehemu ya sisi kutuonyesha kwamba kikosi kiko imara, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Simba hajawahi kuwa na wazembe kwa kiwango hicho ambacho watu wanaweza kudhania kwamba inaweza kupoteza mchezo. Mchezo hautakuwa mwepesi kwa sababu anakutana timu ngumu, lakini Simba yenyewe, kocha mwenyewe anataka kutuonyesha sasa mashabiki. Amepitia kwenye changamoto ya mechi karibia 3-4 ambazo amekuwa hana matokeo mazuri. Mchezo huu anaenda, ninaamini hii ni moja kati ya tiketi ama kumfanya aendelee kubaki Simba, au hii itaonyesha pia tiketi kwamba mwelekeo wa Simba hata kwenye shirikisho unaenda kuwa mbaya endapo tutapoteza. Kwa wao watataka kutuonyesha hilo. Mimi ninachokitegemea ni kwamba Simba itafanya vizuri siku ya Jumapili, lakini pili, ninachokiamini ni kwamba mchezo hautakuwa mchezo mwepesi, lakini tatu ni kwamba Simba wana kitu cha kuthibitisha mashabiki kwamba wapo na wana uwezo.
Mchezo huu wa mpira wa miguu Tanzania, tumekuwa game zetu tukizitazama tunapocheza mechi za kimataifa, tumekuwa tuna tabia ya timu za hapa ndani wanaanza kwenda kwenye ushabiki wa timu ya nje. Wewe kama kiongozi, nini rai yako kwa afya ya mpira wetu?
Kwa afya ya mpira wetu unaweza ukasema tunahitaji kushikamana. Changamoto ambayo tunakuja kuipata ni aina ya sisi soka letu la Tanzania ni la tofauti na nchi nyingine. Ni kuna uangalie nchi kama Zimbabwe, soka lao liko kimakabila. Nchi kama South Africa soka lao liko katika miji tofauti tofauti, tofauti na soka la Tanzania la Simba na Yanga. Unapokuja soka la Simba na Yanga unazungumzia nchi, yani unazungumzia taifa. Sisi tumejenga katika misingi ya taifa kwenye kushabikia hizi timu mbili. Tunatamani tuunganike. Na mimi ni kama kiongozi ningependa Yanga watusupport Simba, watuunge mkono, na naamini watatuunga mkono. Lakini ninajua kwamba wapo wale makaidi ambao watakuwa upande wa ASEC Mimosas. Sisi adhabu yao ambayo tunaweza tukawapa kama wana Simba ni kuhakikisha kwamba tunawachapa, tunapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo.
Kwa hiyo unaruhusu mchezo wa kuzodoana uendelee kuzodoana kwenye timu zote za Tanzania?
Ndo matani kwenye mpira ndo starehe ya mpira. Utani kwenye mpira ndo starehe ya mpira. Na mimi niseme kabisa kwamba kama hata saizi hiki ambacho kinaendelea kwa majirani zetu, kwa maana kwamba Yanga, lakini kinachoendelea ndani ya Simba, huu utani unaoendelea ndio unafanya mpira ukue. Licha ya sasa tunahitaji kuwa na utani wa kimaendeleo kuhakikisha kwamba tunawalinda wawekezaji ambao wapo na tunaendelea kutafuta wawekezaji wengine ili waweze kukua na mpira wetu uweze kukua. Na kiufupi niseme kwamba ligi yetu kwa sasa ina utofauti. Sisi tulivyokuwa tunaongoza mpira siku zilizopita kuna hivi vilabu tuliona ugumu kwenye kusimamia hizi timu. Lakini sasa kidogo financial muscles zipo, kidogo kuna vifedha wanavipata ambavyo vinafanya timu vinaonyesha ushindani ambao tumekuwa tukiona. Kwa hiyo ligi yetu iendelee kukua, utani uendelee kukua, lakini soka letu tunahitaji lisonge mbele. Bado tuna hoja ya viwanja, hizo tutazungumza wakati mwingine.
Esther Bulaya, Simba tumetoka kwenye ligi yetu ya ndani yenye ushindani mkubwa sana. Sasa tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa na Simba ndio wawakilishi wetu. Ukiwa kama mbunge na ni mdau mkubwa sana wa michezo, nini maoni yako kwa Simba?
Kama ulivyosema tulikuwa kwenye ligi ya ndani na ligi ya ndani wanaongoza ni Yanga wananchi, lakini tunapokuja michezo ya kimataifa tunaacha ule ushabiki wa ndani, kwa sababu kama kuna timu moja inawakilisha Tanzania, jukumu letu ni kuiombea ifanye vizuri, ili Simba wakifanya vizuri, wakienda hatua ya mbele, wakishinda, basi kama nchi sisi tunajivunia na soka letu linaendelea kupanda. Kwa hiyo kitu tunachowashauri wafanye mazoezi, wajue tu sio wana Simba ambao wanawaangalia, ni Watanzania kwa ujumla ambavyo ina vilabu mbalimbali. Tunataka ushindi, ushindi wa timu inayotoka Tanzania. Kwa hiyo ningependa pia na timu zingine ziwaombee ziweze kufanya vizuri, kwa sababu wakifanya vizuri wao, next time timu zingine zitatamani kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi kama Mtanzania, ukiacha ni shabiki sana wa Yanga, lakini nawaombea wafanye vizuri ili waweze kuiwakilisha nchi yetu vizuri na baadaye walete kombe nyumbani.
Wewe ni kiongozi, lakini tunakuwa na ule tabia na mtindo ule wa mashabiki wa timu ya Simba na Yanga Inapocheza mashindano ya kimataifa kuzodoana. Sasa je, uone imefika wakati wa jambo hili sisi kama Watanzania kuliacha?
Ni kweli tunapokuja swala za mechi za kimataifa, unachoangalia wanaenda kucheza nje ya nchi, wanaenda kucheza na timu ambazo za nchi zingine. Kikubwa ni kuangalia ushindi wa nchi. Sasa kule kuzodoana ni baada ya kutoa kuchallenge kwamba hapa mngefanya hivi, mngefanya hivi, nadhani nchi yetu ingeshinda zaidi, lakini usiwe kukosoana kwa ushabiki au kwa kufurahia matokeo mabaya inayopata timu ya nchi yako. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachoweza kukisema, wana Yanga, wana Mtibwa, wana Azam, wote waisapoti Simba ikafanya vizuri. Ikifanya vizuri, tunafanya vizuri kama Tanzania.
Mimi kwa kweli ni mwananchi, lakini Simba wametuwakilisha vizuri miaka miwili nyuma, natamani watuwakilishe vizuri sasa hivi. Naiona timu bado ina uwezo wa kucheza, lakini nadhani kuna tatizo la morali tu, na katika kipindi hiki kidogo imebadilika. Ni natamani kuona wakifanya vizuri na naamini wamefanya maandalizi mazuri. Kwa hiyo naombea washinde, kwa kweli washinde, waingie raundi ya pili tuweze kuona mechi za kimataifa.
Kama ambavyo umenitambulisha, mimi naitwa Hawa. Ni mbunge wa viti maalum natokea mkoa wa Tabora, lakini pia mimi ni makamu mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Mjengoni. Niseme tu kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza raundi ya kwanza. Kama ambavyo unaona, tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi tuko nafasi ya pili, na ni imani yangu tutakwenda vizuri zaidi katika raundi inayofuatia. Tunakwenda kucheza na ASEC Mimosas siku ya Jumapili. Wito wangu kwa Watanzania, maana Simba inawakilisha taifa. Kwa hiyo hebu tuwe taifa. Tunaamini kwamba tunajua kuna watu wanaojua kwamba ni Simba inacheza, lakini tujue kwamba ni Tanzania inacheza kwa sababu tunawakilisha nchi. Kwa hiyo Watanzania kama Watanzania tujitokeze kwa wingi. Tumeruhusiwa kuingia watu 35,000, twende tufike watu 35,000 katika uwanja wa Mkapa, tuwaonyeshe wageni wetu kwamba Watanzania sisi ni wamoja, hatujali itikadi zetu za michezo, sisi ni wamoja na tunakwenda kuishangilia Simba kama taifa. Kwa hiyo niwahamasishe watu wote, wa Yanga, sisi Simba wenyewe, lakini kuna Azam, kuna Majimaji, sijui kuna KMC, wote sisi twendeni uwanjani tukahakikishe kwamba timu ya Simba inashinda kwa sababu inawakilisha taifa.
Mmeonekana kidogo kwenye sehemu ya ushambuliaji kuna changamoto. Wewe sasa ni mmoja kati ya viongozi, labda ili ndani ya Simba mnaweza kulishughulikia vipi?
Mimi kwa upande wangu kwa kweli niseme tu kwamba soka ni mchezo wa makosa. Sisi tuna washambuliaji wazuri sana na ukikosea mwenzako anatumia hiyo advantage. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunacho kikosi kizuri, kikosi imara, kikosi ambacho tunakwenda tena kutetea ubingwa wetu mwaka huu.
Wewe ni mdau wa michezo na ni mbunge wa Singida mjini, pale umekuwa kiongozi wa mpira. Simba wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa sasa, wiki ijayo wataanza kwenye mashindano ya makundi. Tumeona Simba kidogo ikiwa ikiumba, sio ile ambayo tulikuwa tunaifahamu. Safu ya ushambuliaji imekuwa na changamoto. Sasa nini maoni yako na rai yako na uchambuzi wako wakati Simba inakwenda kwenye mashindano haya?
Kimsingi kwanza niwapongeze sana Simba Sports Club, wamekuwa wakitubeba mara nyingi wakifanya vizuri, na tofauti kubwa sana kutathmini ligi yetu ya ndani na ligi ya kimataifa. Maandalizi ya ndani na nje ni vitu viwili tofauti, japo unaweza kutathmini kwa kuanzia ndani ili uweze kuona nje unafanyaje. Ndani wameonekana kusuasua, lakini kwa sababu pia ligi ya ndani imeimarika, timu sasa zinafanya kazi, zinacheza vizuri, na timu zimekuwa zikiamua kuonyesha uwezo wa hasa unapokutana na timu kubwa kama Simba na Yanga. Na wachezaji wengi wanajua kwamba wao wakiwa kwenye timu hizi za kawaida tunaweza kuziita ndogo, tofauti na Yanga na Simba, na wao pia wanahitaji kucheza kimataifa. Sasa Simba wanakwenda kimataifa, jambo ambalo ningependa kuwaomba wanasimba wote na Watanzania wote bila kujali ni Simba ama Yanga, wote tuwaombee wenzetu Simba wafanye vizuri, lakini Simba wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Haya ya ligi wayaache. Ukianza kuangalia ligi performance yako haikuwa nzuri, maana yake unajitathmini kwenda kushindwa. Hapana, mashindano yale ya kimataifa waende wafanye vizuri, na sisi tunawaombea sana kama Watanzania. Ndio eneo pekee la kuionyesha nchi ya Tanzania kwamba soka letu limekuwa. Kwa tunawategemea Simba waende kwa ari ile ile waliokuwa nayo kipindi cha nyuma wa kuweza kufanya vizuri.
Mtindo wetu wa kuwa tunashabikia timu za nje kama inavyosema ASEC wanakuja hapa, Nini rai yako kwa Watanzania sasa?
Kwa kweli inabidi tubadilike. Tunayo mapenzi kwa kweli makubwa sana ya Uyanga na Usimba. Sasa inapocheza timu ya Tanzania, kama na iwe Yanga iwe Simba, rai yangu kwa Watanzania ni waombe sana, hata kama huwapendi basi ukae kimya ili wenzetu waweze kufanya vizuri, kwa sababu wakati mwingine zinaweza zikafanyika hujuma za timu pinzani inayotoka nje kushirikiana na Watanzania wengine ambao hawapendi timu fulani. Hili si jambo jema, na ndio maana soka letu haliwezi kukua, kwa sababu tunawapenda zaidi wale wanaokuja kushindana na mpinzani wako. Sasa tunajikuta mahali hatuwezi kwenda. Nchi zingine jambo hili halipo kwa kweli, watu wanaungana pamoja wanafanya. Rai yangu ni kuwaomba, kama huipendi Simba basi kaa kimya, lakini kama huipendi Yanga inacheza kimataifa kaa kimya, lakini wape fursa na wape moyo na wana Simba. Sasa unapoishinda timu pinzani ya nje, usionyeshe sasa unarudi unaanza kuwazodoa wa timu pinzani ya ndani. Simba inashinda, inaanza kuhangaika na Yanga, inaanza kuhangaika na washabiki wa Yanga, inatia hasira. Kwa hiyo umefika wakati na hata wana Simba wenyewe ama wana Yanga wenyewe, unaposhinda ushinde, lakini uwashukuru na wapinzani wenzako ambao wamekupa support.
Asante sana.
Asante sana.
Simba tuko vizuri na mpira sio lazima wewe toka Januari mpaka Disemba wewe unashinda. Kwa hiyo msipate shaka, tunapokwenda kucheza mechi yetu ya wiki ijayo, tunarudi na magoli matatu, tunaendelea kuiwakilisha nchi. Watanzania tuungane kwa pamoja kuishangilia Simba, na wale wachawi wanaoletwa kwa ajili ya kuishangilia kwa kuwakatisha tamaa wachezaji wetu, tunawaomba wawe wazalendo siku hiyo, kombe mpira unaletwa kwetu.
Kwa hilo la watu kuzodoana unalizungumziaje mheshimiwa? Labda Watanzania unafikiri ni jambo ambalo ni zuri wanahitaji kuendelea nao au kuachana nao?
Baba wa taifa alituachia tunu nzuri sana ya umoja. Turudi kwenye mstari wa Tanzania ni nchi moja, taifa moja, jamii moja, Simba moja.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa. Niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.